Sasa namwita Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, jiandae Vita Kawawa, jiandae Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa uzima ili niweze kusimama hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuzungumzia mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma kwa maana ya kuugawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia maendeleo, ukuaji wa uchumi katika nchi yetu ya Tanzania, imetosha tu kwamba tuzungumzie pia na mikoa ambayo ni mikubwa sana, mikoa ambayo inasababisha kwa ukubwa wake huduma za msingi zinashindwa kufika kwa wakati na kuweza kutosheleza kwenye maeneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma una population ya watu 1,376,891 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Na sisi kule watu wa Ruvuma tunazaana sana. Mpaka sasa hivi maana yake wakija kufanya sensa tunaweza tukawa tumefikia watu milioni 2. Kwa misingi hiyo nilikuwa naomba sana mkoa wetu wa Ruvuma uwe ni miongoni mwa mikoa inayoenda kugawiwa ili tuweze kupata mikoa miwili sasa, uwe mkoa wa Ruvuma na uwe mkoa wa Selous, na vigezo vipo. Na niseme tu kwamba hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alipokuja mkoani kwetu Ruvuma, alizungumzia kuugawa huu mkoa. Na mkoa huu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kukuthibitishia tu naomba nitoe vigezo vya mikoa mingine ambayo ina population ya watu wachache sana lakini imepata mikoa. Na nataka nizungumzie mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una population ya watu 564,000 tu, tofauti na mkoa wa Ruvuma ambao kwa sasa una watu 1,376,000. Mkoa wa Njombe una population ya watu 702,000 tu. Mkoa wa Lindi una population ya watu 964,000. Kwa hiyo ni wazi kwamba mkoa wa Ruvuma unakizi vigezo vya kuongeza mkoa. Kwa hiyo tunaomba mkoa tupate. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Waziri wa Miundombinu ya Barabara, lakini pia nimshukuru Waziri wa Fedha kwa namna ambavyo ametuheshimisha wana Ruvuma. Na niseme tu kwamba nampa big up sana Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho, ambaye barabara hii ya Likuyufusi Mkenda inapita kwenye jimbo lake. Kwa pamoja yeye akifuatilia kwa ukaribu kabisa sambamba na mimi winga machachari ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuwa nikizungumzia sana barabara hii yenye urefu wa kilomita 124 inayotoka Likuyufusi kwenda Mkenda, ambayo inaunganisha nchi ya Tanzania na Mozambiki. Na ukumbuke kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sasa hivi hii ni bajeti yako ya kwanza ukiwa waziri wa fedha, na kikubwa kinachotakiwa ni kuendelea kujenga nchi yetu ya Tanzania iendelee kukua kiuchumi. Kwa hiyo barabara hii utakapoijenga itaendelea kufungua fursa nyingi za kiuchumi, na kodi italipwa, na nchi yetu itaendelea kukua, wananchi watapata ajira, na wananchi wetu wa mkoa wa Ruvuma wataendelea kunufaika na rasilimali za nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana mama yetu Jemedari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, mwanamke shupavu, mwanamke mahiri, kwanza Mungu kamjalia. Kwanza kabisa ukimwangalia sura yake nzuri, sura ya upole, mama mwenye upendo. Na kwa misingi hiyo mama huyo ana upendo mpaka ndani ya moyo wake. Kwa bajeti hii ambayo imeletwa safari hii ni bajeti ya kupigiwa mfano, bajeti nzuri ambayo imeenda kugusa moja kwa moja kwa wananchi wanyonge na kukwamua matatizo yao. Lakini pia sasa niseme niwaombe kupitia bunge hili, kupitia bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaombe Watanzania wote waweze kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kulipa kodi. Watakapolipa kodi ndipo hapo tutapata maendeleo kupitia ujenzi wa barabara, kupitia umeme, kupitia maji, kupitia afya, kupitia elimu. Kwa misingi hiyo kulipa kwa kodi ndiyo maendeleo ya nchi yetu. Na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia malipo mazuri ya kodi, basi maana yake itakwenda kuboresha hata sisi wabunge hapa. Amesema mama yetu Mama Samia Kwamba anaanza na kuboresha mishahara ya watumishi, maslahi ya watumishi, ikiwa pamoja na kuwaongezea vyeo vyao ili waweze kuendana na wakati huu wa sasa. Kwa misingi hiyo, ni imani yangu atakapoboresha baada ya kodi kulipwa, na sisi wabunge hapa tutakwenda vizuri, mambo yetu yatakwenda vizuri. Na itoshe tu kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, ikimpendeza Mungu, panapo majaliwa, kama jina litarudi, wakinipa hawa nafasi, maana yake nitasimamia katika kamisheni ya bunge kuhakikisha kwamba maslahi ya wabunge kupitia safari za kwenda nje ya nchi, kwa sababu mbunge kama mbunge ni lazima upate exposure, kwa maana ya kwenda kujifunza nje ya nchi, katika nchi ambazo zimeweza kufanikiwa sana kwenye miundombinu, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye mambo mengine mengi. Kwa hiyo bila mbunge kupata exposure, maana yake tunakuwa tuna mawazo ya kwetu tu hapa ndani ya nchi bila kwenda nje ya nchi. Na hii niwaambie tu ndugu zangu, kama mkiniwezesha mambo haya yakakaa vizuri, maana yake nitasimama kindakindaki, na mjue kabisa kwamba uwezo ninao wa kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nizungumzie swala la namna ambavyo Mama Samia ameboresha kwenye masuala ya madiwani. Madiwani sasa hivi wanakwenda kulipwa pesa zao kupitia serikali kuu. Kwa misingi hiyo kulipwa tu kupitia serikali kuu haitoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitosha tu hawa madiwani waongezewe pesa. Lakini pia madiwani hawa ndio ambao wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni. Wao ndio wanakutana na wananchi kule chini kwenye grassroots. Kwa hiyo hawa madiwani katika utendaji wao wa kazi bado mzunguko wa maeneo yao walionayo ni mkubwa mno, kiasi ambacho sasa yule diwani wakati mwingine unakuta diwani ana vijiji 12, 15, vijiji 8, vijiji 9, vijiji 20. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kupitia bajeti hii itoshe tu kwamba waheshimiwa hawa madiwani waweze kutengenezewa utaratibu wa kupata mkopo, waweze kupata usafiri. Huo usafiri utawasaidia kama vile ambavyo makatibu tarafa wameweza kusaidiwa usafiri wakapata pikipiki. Lakini pia watendaji wa kata wameweza kusaidiwa wanapata posho. Waheshimiwa wabunge, mengine hatuwezi kusema hapa. Mkinipa kale kamambo kale ndio nitasema vizuri huko. Na mimi nataka niwaahidi kwamba nitakuwa shujaa wenu, na sisi Wangoni tulishakuwa mashujaa. Kwa hiyo hii ni mwendelezo tu. Tulikuwa washujaa, tumepigana vita na Wajerumani, na hata nyie mkawa mna nafuu huko mliko. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.